Takataka ikipelekwa Dandora hakuna vile ambavyo inavyotengenezwa. Na nimesikia pia wengine wakisema wameshapata makampuni ama investors wenye ambao wataanza kutengeneza hiyo takataka. Ninawaambia tarehe 18 mwezi wa pili haiko mbali. Mambo ya garbage ya Dandora, kama kutakuwa na investor yoyote ambao atashughulikia wale vijana wetu ambao wamekaa Dandora na hiyo takataka hapo, they must be stakeholders in whatever project that is being done in Dandora. Hatuwezi enda kuleta watu wa nje wakuje wachukue biashara ya Dandora. Is a gold mine. Na wakati ambapo nilikuwa na campaign miaka iliyopita kidogo, niliahidi watu wa Dandora we shall come up with a solid waste management yenye ambao itakuwa itawapatia pesa, itatengeneza maisha yao, hata hao maisha yao inawiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ningependa kusema hivi, kijana wetu mmoja wa hapa Embakasi Central aliongea hapa akasema yeye ni chairman wa vijana wetu wa garbage. Nataka munisikilize vizuri. Kila wakati ambapo tumejaribu kuchukua makampani za mbali, unaleta hii company, unaleta ile ingine, unaleta ile ingine, wanakuja wanakomboa malori, wanafanya nini, wanaanza kubeba takataka. Hawajawahi maliza takataka ya Nairobi. Shida ya takataka ya Nairobi itamaliziwa na vijana wetu wa vijiji. Ni sisi kama viongozi, we empower, tuinue wale vijana. Kama kuna shughuli ya takataka, wawe pale ndio wanaongoza, na mtaona takataka itaisha Nairobi. Niliambia kiongozi mmoja miaka kadhaa iliyoisha, nikamwambia hata hapo kwetu hapo Marikiti, hata ukifagia kila siku takataka haitawahi isha. Kwa ajili gani? Haujawahi huzisha wale vijana ambao ndio wenye wanatoa hiyo takataka ndani wanaileta kwa barabara. Ukitaka ishe kwa barabara, fanya kazi nao, vile wanavyoitoa ndani pia waitoe kwa barabara, takataka itaisha. Lakini sasa viongozi wetu nao ni akina nani? Ndio hao wanaita watu wa Hustler Nation, wanatuita sisi ndio takataka. Wacha nikwambie, hii Nairobi tumefanya siasa miaka nyingi, hakuna ile siasa imefanywa hii Nairobi ambao Bishop Margaret Wanjiru hajakuwa, hata kabla sijakuwa bishop nikiwa pastor. Na ndio maanake hii Nairobi naweza ingilia hapa, nichomekee hapo, nitokee ile kona ingine bila bodyguard, bila kuzindikishwa na mtu. Kwa ajili gani? Wakati ambapo tunazunguka tukiongea na watu, kama vile nilifika leo, nilipata vijana wa boda wamenigojea pale, wamejaa hivi. Waliponikaribisha, hakuna mtu niliuliza hata jina yake, wacha kabila yake. Siasa ya Nairobi haiwezi kafanywa na ukabila. Nairobi is a melting pot for all tribes. And you cannot come, Nairobi being the capital of this country, huwezi kuja kutuambia Nairobi kuna kabila hii, kuna kabila ile. Mimi huambia watu hata kwangu nyumbani hakunanga ukabila. Hata wale niko nao hapa hakunanga ukabila. Ule msichana ananipatia maji hapo nikiitisha maji, huyo msichana sio Kikuyu, ni Mjaluo. Na yeye ndiye anashughulikia maji yangu ya kukunywa. Na siwezi fikiria anaweza weka sumu, hapana. Ni Mjaluo mwenye ambao ananipenda. Na hiyo ndio upendo ninataka Nairobi. Nairobi hatuwezi kuwa na ukabila. Katika siasa ya Nairobi, jirani yako, your own neighbor, mwenye utamuomba chumvi ama sukari, sio kabila yako, it is likely ni mtu wa kabila ingine. Na kwa hivyo wapendwa, sisi tukifanya hii kazi ya siasa katika Nairobi, tukue ni kama vile tunafanyanga kanisani. Kanisani hatukuangi kabila moja, tunakuanga kabila nyingi pamoja. Ningependa kuuliza, wangapi wanasema Nairobi siasa bila ukabila? Mkono juu. Nairobi siasa bila ukabila. Haya, mimi nimesimama na His Excellency William Ruto. Ruto sio Kikuyu, mimi ndio Kikuyu. Na tukifanya kazi pamoja, hatuongeangi mambo ya kabila yake na mimi kabila yangu. Tunaongeanga mambo ya Wakenya.
We talk national issues. We talk about Kenya, not whose tribe, whose region. No, we talk about Kenya. Na hapo ndipo ambapo tunasema wenye ambao waliongea sana, wengine wakatereza, wengine wakaongea wakaenda overboard. Jameni, lazima turekebishe maneno iliyosemwa jana, na lazima turudishe hili taifa lenye ambalo linafaa kuwa mahali ambapo hatuna ukabila. Ningependa kunena kuhusu shule. Mheshimiwa amesema hapa Embakasi Central at least hamna miti, lakini mnaweka tents, hata kama hazijapatikana nyingi, mnajaribu kuweka hema. Jameni, ule profesa minister wa education akisema watoto wetu wakae chini ya miti, alifikiria what the sun can do to your skin. Ukikaa nje sana kwa jua utapata skin cancer. Na ashasema tuweke watoto wetu wapi? Nje. Wasomee wapi? Nje. Ukisoma nje sana, ile karatasi ya white na kitabu ya white, hata macho inaharibika, huwezi uenda tena ukasoma uone vizuri. Sasa tunaweka watoto wetu kwa magonjwa na maradhi, na jameni, ni shida tunaweza suluhisha tukipunguza ile corruption, tupunguze wizi na hiyo mashimo yenye pesa inapotelea, tuchukue hiyo pesa na tuweze kusaidia watoto wetu kupata mahali pa kusoma vizuri. Wapendwa, sisi shida yetu Nairobi, shida ingine ambao ningependa leo kuahidi because I am a Nairobian, shida ya maji, rationing ya maji. Nyumba zetu zimejaa mitungi ya maji. Unapata hata sitting room, mahali ambapo unafaa kuweka meza na sofa set, umeweka mitungi ya maji. Wamama, ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Yaani mifereji, haujui mfereji utafungua hivi upate maji ama ukose maji. Ninaomba mnipe nafasi ya kuwa gavana wa Nairobi. Mimi ni mama, mimi ndio nilikuwa mama wa kwanza, kiongozi wa kwanza MP kuweka maji katika slums ya Mathare. Nikiingia Mathare hakukukuwa maji, hakukukuwa stima. Ningewaomba mnipe nafasi ya kupata cheo na kufanya kazi ya gavana wa Nairobi, niwaonyeshe vile maisha inaweza kuwa, and I am promising a better Nairobi. A better Nairobi, better water, better roads, better education system, better lifestyle than we have. Nimechoka na vijana wetu kushinda kwa base. Rekei njarie ũmũthĩ. Sisi hatukuzaa watoto wakashinda wamekaa kwa base. Vijana wanashinda kwa base kwa ajili hawana kazi. Na saa hiyo wanashinda kwa base hawana kazi, watu wamepora mali katika taifa, katika counties, wameiba, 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 imeisha. Vijana wetu wale wamesoma, wale hawajasoma, wote wamefanana. Wanashinda kwa base. We are killing the potential of our youth. We are killing our next generation. Tusipochunga ile direction tunapeleka hii siasa ya hii taifa, utapata hiyo generation ingine ilikuwa inakuja after sisi hawatakuwepo. Kwa ajili gani? Hata zile skills walikuwa nazo waliwacha, talanta waliwacha, ile masomo walisoma walisahau, potential ilipotelea. Ni jukumu letu kama viongozi, na mimi sana sana kama mzazi, nizunguke hii Nairobi, nirudie vijana wetu mahali ambapo wamekaa kwa base bila kazi, kuwashika mkono, kuanzia miradi, kuwasaidia kila mmoja awe na pesa yake kwa mfuko yake. Kaĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ anake aitũ na airĩtu aitũ mangĩtonga? What is the problem? Kwani kazi yao tu ni kupiga kura? Lazima kuwe kuna mahali we have to get to a place whereas tunafaa kutofautisha mambo. Hata kwako nyumbani hauwezi sukuma watoto kwa ukuta kila siku. Siku moja watakwambia sasa waondokee sitting room. Na ningependa kumalizia kwa haya kabla sijamkaribisha His Excellency. Ningependa kusema hivi. Justice system yetu ya Kenya, sheria zetu za Kenya, katiba yetu ya Kenya iko straight na inaeleweka. Hakuna mtu wa kutuambia ati go for constitutional interpretation. Hakuna, ni usome Kiingereza katiba uelewe. Katika katiba yetu hauwezi chukua ama utuweke tukizunguka hapo kotini Na kutuletea mtu mmoja, mnatuambia alikuwa nominated na mwenye aliyemnominate ashamkataa, anasema nilicancel hiyo nomination. Huyu mama anaitwa Anna or Ann Kananu, whatever her name is. Namuomba tu huyo mama ajiheshimu, aseme hata hii vita ya governor sitaki. Kwa ajili, wacha nikwambie Ann, ile maombi watu wa Nairobi wanaomba ni maombi ina uchungu. Nairobi tumefika boiling point. Tunataka kiongozi ambao atatuokoa. Tunataka kiongozi ambao atakumbuka masilahi yetu. Jana nilikuwa naongea na watu wa Gikomba. Kwa ajili gani? Sehemu moja waliambiwa wahame, inabomolewa. Nikauliza swali, inabomolewa na nani? Na nikasema hivi, tarehe 18 haiko mbali, wacha niingie. Jukumu ya kwanza ni kujua nani ako na title deed ya Gikomba, anachomea watu biashara, anaharibu maisha ya watu kila siku. It is unacceptable. Watu wanachukua ardhi. Nilisimama Mwarero Market siku moja, hata sikutoka kwa gari, nilikuwa juu ya gari, nikakasirika, nikaambiwa ati hii imechukuliwa na mtu anasema atajenga soko. Nilisimama hapo nikanyoosha mkono, nikasema Gaivava Mwathani, nimekataa hii soko haiendi na mtu mmoja. Na mpaka leo hiyo soko bado ni ya public. Gikomba, we are coming. Kama uko na title deed kwa mfuko, ujue utarudisha. Hatutaruhusu watu kuiba masoko zetu. Nataka muangalie hii Nairobi, muangalie manyumba ambayo zilijengwa na serikali. Your Excellency sir, I'm a very proud former assistant minister of housing. Very proud. Kwa ajili gani? Waziri mkuu wangu Mheshimiwa Shitanda, God bless his soul, alikuwa mara nyingi ako India ama London. Alikuwa na shida ya afya. Na nikamwambia waziri, usijali, kazi itafanyika. Na tukifanya kazi, kukifika ni kulaunch project zetu, tutakuwa tunakutime saa ile uko Nairobi, saa ile uko katika Kenya, tunazunguka tuna launch project zote. His Excellency Mwai Kibaki, the former president, alikuanga na kadayari hapa kwa mfuko. Anaitana, nasema Wanjiru, hizo nyumba umemaliza? Naambia Your Excellency hatujamaliza. Anatoa kadari kwa mfuko, anaandika, anasema tarehe fulani nataka kulaunch hizo project. Akishaandika amesema full stop. Sasa wewe kama waziri wake ni uende ujipange, uhakikishe miradi ya nyumba imeisha. Na Mungu akanijalia tukaendelea na hiyo kazi today. Na ningependa kusema hivi, mkompee ile kazi imefanywa na Wizara ya Nyumba sasa na ile kazi tulifanya na serikali ya Kibaki ya Wizara ya Nyumba, na uone zile nyumba ziliisha, zile nyumba ambao ziko na ile utukufu, angaa ziko na statement, hizi ni nyumba za serikali, ni zile ambazo tulijenga. What am I saying? Kazi inaweza fanyika kama tuko tayari kufanya kazi. Na ningependa kusema hivi wapendwa, kwa kumalizia hii Nairobi, jambo lingine lazima tushughulikie. Ni wangapi wazazi hapa? Even if you are a single mother, wave at me. Wangapi wazazi hapa? Do you have parents here? Hata single mothers? Ehe, hebu mnisikilize. Hatuwezi lea watoto wetu na madawa na pombe. That we shall not do. Lazima tuokoe our teenagers. Ukienda katika slums zetu utapata teenagers ndio wanatumika kuvukisha madawa, utapata teenagers ndio wanatumika kufanya mambo maovu. Mimi kama mzazi, I am committed to rescue the next generation. Na sasa kwa kumalizia, kwa ajili kazi ya Nairobi na maono ya Nairobi mpya, a better Nairobi, a new Nairobi, Nairobi yenye tunaweza jivunia. Wangapi ambao wanasema Mama Bishop Margaret Wanjiru, ukiwa katika chama cha UDA tutakupatia kura? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Kuna kura zangu hapa? Haya, ninakutuma mpendwa, uende unitafutie zingine. Enda uongee na watu wetu watutayarishie kura. Nataka kusema leo mmeniheshimu sana, vile ambavyo mlinikaribisha pale, hata nilijisikia nimefika Kayole, nilijisikia mmefanya kazi nzuri. And I promise you, siku moja Mtaona nikiwa reward. Na sasa kwa kusimama juu kwa furaha, mtorogamei, tusimame, nyosha miguu. Kama umeshika mtoto ni sawa, keti tu, lakini kama hujashika mtoto, tunyoshe kidogo. Na sasa yangu nitafikisha hapo, ni mengi, mtatuona tukizunguka huku tukiomba kura. Tunaomba hiyo kesi kokotini iishe, justice must prevail. Tarehe 18.